Kwanza samahani sana kwa usumbufu ambao umejitokeza.
Bila samahani.
Okay. Kiukweli yani mimi nilikuwa na shida na wewe, ndio maana nimeamua kukusimamisha hapa tuweze kuongea mawili matatu. Na shida yangu kubwa sana yani ilikuwa mimi nikutongoze tu, yani siwezi nikakuficha, hebu nikueleze tu ukweli. Na Hajra, kwamba kiukweli moyo wangu unahangaika sana juu yako. Yaani kwa jinsi mimi nilivyokupenda huwezi ukaamini kwenye swala hilo. Lakini kiukweli nimetokea sana kukupenda. Na hakuna msichana ambaye ninayemuelewa katika mtaa huu kama wewe. Wewe ni mwanamke pekee sana ambaye umetunukiwa na moyo wangu. Na moyo wangu kaonesha upendo juu yako. Kwamba nahitaji mimi na wewe tuwe kama mke na mume. Yaani hata ukipita barabarani watu waone kabisa kwamba huyu mwanamke mwenye heshima zake. Na napigania sana niweze kuishi na wewe kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye kwamba hata ukiangalia katika jamii CV yako yani ni tofauti na wasichana wengine hapa mtaani. Kwa maana hiyo moyo wangu unakupenda, na hata ukija kuangalia moyo wangu jinsi ulivyo kiukweli, yani sikufichi, yani ukiangalia sura yako na moyo wangu sasa hivi unaanza kufanana. Hebu jaribu kunikubalia au kuniambia ndio, na mimi niweze kuishi kwa amani kabisa, kwamba nahitaji ukipita barabarani watu waseme yule ndo mke wake Lukuwi, na mimi nikipita barabarani yani waseme yule ndio mume wa nani? Wa Hajra. Yani kwamba kitu mwake mwake, yani watu wapige vigelegele kama ngoma, kama matarumbeta, kama vanga, kama bluzi, taarifa habari, samahani, kama mdundiko, yani vyote vifanyike kwa wakati mmoja. Wakati huo Lukuwi anamuoa Hajra. Sijui kama unanielewa vizuri hapo,
Sawa, nimekuelewa. Ila nachokuomba uvute subira. Nitakufikiria.
kwamba unajua mimi sio mtu wa kuweza kunifikiria. Yaani kuamua kuchukua kigodo ukakiweka chini ukakaa ukaanza kunifikiria mimi, la hasha. Mimi ni mtu ambaye naeleweka, ni mtu ambaye najielewa. Mimi sio muuni, mimi sio mchezeaji, labda wewe unichezee mimi, lakini mimi kukuchezea wewe haiwezekani kwa sababu nakupenda toka moyoni. Yaani ni sana sana au sawa sawa na mtu ambaye anayetoka usiku anaangalia mbinguni anakuta nyota inavyong'aa. Ni sawa sawa na penzi langu linavyong'aa kwako. Na kuomba Hajra unielewe kwa hilo ninakwambia. Kuwa huru kwangu, kwani mimi sio mchezeaji, ni mtu ambaye mwenye akili zake, ambaye nakufuata wewe na wewe unielewe mimi. Tafadhali nipigie, eti tafadhali nipigie. Tafadhali ombi langu ulijibu vizuri na unifikirie vizuri.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari upo?
Naona ndugu yangu umetulia nini, umepozi, una pressure.
Bwana niko hapa mwanangu, na utajua, si unajua?
Lakini sio kawaida yako kutulia maeneo kama haya ndugu yangu.
Utanielewa ukiniangalia sana.
Lakini basi maana au kuna kitu gani ambacho unachokisubiri?
Ulichokijua wewe mimi nakisubiri hapa kitu gani?
Ajira.
Afu unajua Kitololi, nikwambie kitu kimoja, unajua una sifa ya umbea. Wewe ni mbea.
Ungeniona na gunia la kiazi kichwani kama mimi Mbeya.
Wewe mzandiki. Wewe ni mshenzi na mpumbavu Kitololi. Hata kama mimi namsubiria Hajra hapo, wewe inakuhusu nini?
Inanihusu.
Inakuhusu nini wewe?
Inanihusu mimi rafiki yangu wa karibu sana. Lazima inihusu. Na nakwambiaje, na sasa hivi kwa taarifa yako utaondoka na kilo 2.
Ha?
Kama ushasikia mawazo yananenepesha.
Kama kilo 2 utaanza kufa nazo wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ukipimwa una kilo 2 vile vile. Manyonyo mkubwa wewe. Sina nyama. Mwembamba kama mbwa koko vile. Sawa, mimi namsubiria Hajra, wewe inakuhusu nini? Kama jua nachomwa mimi, kama kukauka na kauka mimi.
Na ni kwa taarifa yako, mimi nachomwa na jua na kunywa maji mengi, nafanya mazoezi kutumia moyo na kuwa mweupe. Pumbavu zangu. Bora hata ungekuwa chuma ungekuweka kwenye reli wewe, treni ingepita juu yako. Mbamba kasi poko za pikipiki yako. Wow.
Wewe, mbona umekuja huku?
Nimekuja nataka nizungumze na wewe.
Shangazi yumo ndani, nitakuta kule mbele.
Wapi?
Kule mbele, utakuta kule.
Basi usichelewe. Tafadhali, sawa?
Sikiza Lukuwi. Nimeshakwambia mara nyingi kwamba nitakupa jibu. Eh? Mbona haraka hivyo? Hauna subira? Eh? Unarudi mpaka nyumbani, shangazi akikuona. Eh? Unataka kusababisha matatizo mimi? Eh? Nimeshakwambia kwamba vuta subira, ombi lako litajibiwa. Mbona sio muelewa?
Mimi namaanisha kwako. Nakupenda na ndio maana nasumbuka. Laiti kama ungenijibu mapema, mimi nisingepata tena kukusumbua. Ningekuwa nakusumbua kivingine, lakini sio kihivi. Mimi nakupenda na ndio maana natafuta muda mwingi nipate kuongea na wewe ili uweze kunijibu ombi langu. Hebu jaribu kunifikiria vizuri, unijibu ombi langu vizuri ili na mimi nifarijike katika moyo wangu. Mimi nakupenda na nahisi wewe mimi hujanielewa. Hebu jaribu kunielewa kwa hilo.
Mimi kukuelewa nimeshakuelewa, ndio maana nikakwambiaje? Subiri. Eh?
Azra, tatizo kubwa lipo ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unaumia sana. Unahitaji ombi langu lijibiwe mapema haraka iwezekanavyo. Ndio maana mimi nakusumbua. Ila naomba samahani sana kama nakusumbua. Kwani tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo ambao umekupenda wewe. Nimekutunuku. Wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana kwangu.
Hapana, lakini sio unifuate nyumbani. Sawa eh? Nahisi na shangazi yangu. Akikuona yeye mwanaume unakuja paka pale nyumbani atadhani atanifikiria nini mimi? Eh? Kwa hiyo nakuomba uwe na subira, nitakujibu. Sawa? Hata hivyo nimebandika mboga jikoni. Nadhani shangazi atakuwa ananitafuta sasa hivi. Kwa heri.
Shoga, mimi nimekuja. Ameniagiza Lukuwi kuhusiana na lile swala lake, lile ombi lake. Kaniagiza, maana umekaa kimya, kwa hiyo ameniagiza nije nichukue jibu lake.
Lukuwi. Mbona nimeshamwambia wewe na subira, ana haraka ya nini? Eh? Ana wasiwasi, nimeshamwambia avumilie.
Sawa, anasubiri. Lakini jaribu nawe kuangalia. Yule kaka inaonekana kabisa ana nia na wewe. Huko nini unakuwa mgumu kumuelewa? Ana nia kabisa, anaonyesha yale mapenzi ya dhati juu yako. Ndio maana anakufuatilia. Jaribu kumpa na yeye nafasi.
Mimi nishamuelewa tokea zamani. Ndio maana nikamwambia hivi asubirie, eh? Mimi sina shida, eh? Sio kama simpendi, hapana.
Nyumbani mwambie avumilie, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, sawa, nimekuelewa. Na nitafikisha ujumbe kama ulivyoniambia, nitamwambia yote. Basi.
Poa.
Sawa, basi ngoja mimi nikuache, nitafikisha ujumbe kama ulivyoniambia.
Nashukuru. Karibu tena.
Haya, asante.
Ah, poa.
Yaani Precious, kama ingekuwa inawezekana, yani ungenipatia hata dakika 3 au 5, mimi nilie we nilie, moyo wangu utakaposema sasa hivi umelizika, basi nikae chini niweze kutuliza kichwa changu. Lakini sio manyanyaso unayopata mimi kutoka kwa shoga yako, eh? Mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye nateseka kila siku, eh? Sasa hivi kila inapita sasa hivi mwezi, sasa hivi kila siku kesho, kesho kutwa, ombi lako nitajibu kesho, kesho kutwa. Hivi ni lini ombi langu mimi litajibiwa, eh? Mimi sio mwanaume ambaye nimemfanya kama kiraka Ajila. Mimi ni mwanaume ambaye nimempenda Ajila. Mimi nataka nitengeneze naye future Ajila, eh? Lakini yeye hatambui hilo. Yaani kwa nini Ajila anashindwa kunielewa mimi lakini?
Sasa nikwambia Lukuwi, mimi niliongea naye kama ulivyoniagiza, na pia majibu yake yalikuwa wewe uendelee kusubiri, kuwa na subra. Mimi mwenyewe naamini mwendo pole hajikwai. Wewe mvumilie tu. Mimi naamini anakupenda yule.
Sawa Precious, sawa, mimi nitasubiri. Nitasubiri mpaka lini? Haraka haraka haina baraka. Ngoja ngoja inaumiza matumbo, eh? Mvumilivu hula mbivu. Hivi mimi hizo mbivu nitakula lini? Kila siku mimi nakuwa ni mtu wa kuvuta subira. Kila siku ni mtu wa kuvuta subira. Nitavuta subira mpaka lini? Hivi mtu aweze akatumia akili kwamba huyu mtu ananisumbua mimi kwa namna gani au kwa nini ananisumbua? Lukuwi mimi nateseka kimapenzi. Au labda anataka aone labda sura yangu imekaa kwenye pesa pale, si ndio? Au labda mimi ningekuwa Diamond angeweza kunifanyia vitu kama hivi? Eh? Yaani mpaka saa nyingine mimi naona bora Mungu angeniumba mimi kuku. Ningekuwa namkimbiza kuku jike na mkamata tunamalizana hapo hapo, habari imeisha. Hata kama akijifungua mimi habari na watoto sina.
Hapana, usifike huko. Unakofika huko unakuwa unakosea. Ipo hivi. Swala la ndoa sio swala dogo. Kwa hiyo mpatie muda na yeye aweze kufikiria kama wewe. Wewe ulipata muda wa kumuona ukamfikiria mpaka ukaamua kumwambia hivyo. Kwa hivyo mpatie na wewe huo muda, na muda huo unaompatia sio kwa faida yake tu, na kwa faida yako pia. Unapata kufahamu tabia zake nyingi, kumfahamu zaidi, kujua familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wewe kuwa na subra.
Anayepanda njegele huwa anavuna njegele, anayepanda sijui miogo anavuna miogo. Lakini hata siku moja sijawahi kusikia anayepanda gari anavuna gari. Eh? Anayepanda gari basi atashuka kituo ambacho anachokitaka yeye. Lakini mbona mimi sishuke katika hicho kituo anachokitaka mimi na gari nishapanda? Eh? Yaani mimi najitahidi kujiweka ensambo. Mimi kila siku nakunywa maji, nakuwa mweupe, nafanya mazoezi kila siku ili wasichana wanipende, lakini hakuna hata mmoja anayenipenda. Mimi namna gani mimi nitakavyoishi jamani? Eh?
Kwa hiyo wewe ulimuona njiani tu ukamfuata au ilikuwaje? Si ulimfikiria kabla ya hapo, ulimuona kwamba anafaa kuwa mke, ndio mpaka ukaamua kumfuata na kumtongoza. Basi hivyo hivyo kwake, na yeye anataka kufikiria kwamba je, utakuwa mume bora kwake yeye? Sio kosa lake, inabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kuwa na haraka kiasi hicho. Kuoa ni jambo la heri. Sawa. Simba mwenda pole ndio mla nyama. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Yaani ndugu yangu Baba Ajira. Ndio Baba Ajira.
Kitololi, hebu tuheshimiane kwanza rafiki yangu. Unajua una masiala ambayo hayana kichwa wala miguu. Mimi baba Ajira tokea lini?
Wewe si ndio Baba Ajira, unajiita Baba Ajira?
Mimi nina mtoto ambaye anaitwa Ajira.
Kwa hiyo una panic.
Tena mimi na panic kwa sababu unaniletea wewe ni ujinga wa kipumbavu. Eh? Wewe kwa nini ukui kiakili rafiki yangu? Kila siku unakuwa kimwili tu Kitololi? Wewe ni mtu wa namna gani rafiki yangu unaambiwa kila kitu kila siku unaambiwa usikii kwa nini lakini?
Na ujumbe mzito nataka kukupa, lakini mwenzangu nataka kujifanya una panic. Na ujumbe kutoka kwa Ajira.
Ha?
Ajira kanituma kutoka kwako.
Ajira yangu mimi?
Ajira wako wewe.
Ah,
Nimekutana naye kama watu wa 15 mbele pale. Kaniambia ukinionea Lukuwi niitie. Wewe si ndo Lukuwi?
Na ndio mimi William Lukuwi.
Anakuita.
Ana nini tena yule? Sasa Kitololi, kumbe saa nyingine unakujaga una akili timamu, ila tu unajinyong'onyesha hapa, unataka tu kunitia pressure mwenzako, lakini
Ila ninachokuomba ukichelewa naondoka.
yaani siku nyingine Kitololi wewe unakuja na kuongea na vitu vya maana kama hivi eh? Tunakaa tunaelewana, mtu anakuletea ujumbe au anakupa ujumbe unaniletea mimi, tunaishi kwa raha mustarehe. Lakini wewe ndugu yangu kila wakati utani, kila wakati jokes, kila wakati utani, kila wakati jokes. Hivi siku tutakuja kugombana ndugu yangu kwa kitu kidogo.
Kama utaamua kwenda au na gari.
Basi twende. Wewe unaenda?
Mimi naenda huko.
Basi kwa ngoja nimuone.
Haya.
Hajra, kiukweli nimeitikia wito wako.
Nashukuru. Kiukweli nimekuita hapa nikueleze kitu kuhusiana na ombi lako. Nimekubali kuwa na wewe.
Hajra, hivi ni wewe ulinitamkia hilo au
Mimi
na limetoka moyoni mwako?
ndio.
Yaani unanifanya nisiamini. Na kama naamini basi ndoto zangu zinaenda kutimia, kwa sababu ulikuwa ni mwanamke wa ndoto zangu na nilikuwa nimepanga niweze kuishi na wewe. Lakini maadamu umekubali ombi langu, acha nifurahi. Na furaha sana ndani ya moyo wangu. Yaani sasa hivi na imani mpaka jasho linatoka ndani kwa ndani. Yaani kiukweli nimetokea kukupenda sana Hajra.
Ndio maana nilikaa chini nikafikiria. Kiukweli na mimi nakupenda. Na naona ni bora zaidi ukija kwetu ukaleta barua.
Hajra, hilo swala ni dogo sana. Lakini swala ambalo lilikuwa kubwa ni wewe kukubali ombi langu. Lakini ombi langu limekubaliwa ama ombi langu limejibiwa. Ndo kitu kikubwa kinachonifanya mimi nifurahi. Lakini swala la kuja kwa wazazi wako dogo sana. Mimi nitafika kwenu na nitatekeleza hilo swala ambalo wewe umeniambia, kwa sababu nakupenda. Na sio nakupenda kidogo, hapana, nakupenda sana. Tofauti hata wewe unavyofikiria au mtu mwingine anavyoniona. Upendo wangu umezidi na upendo wangu umekuwa kero kwa. Naomba uniamini kwa hilo, kwani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Huyu naye sijui kenda wapi muda wote huu eh. Muda wote nilokaa kutokea tokei.
Mama,
Na hayo mambo ya kwenda ya kutembea na funguo yameanza lini?
hata hajaanza siku nyingi, ndio kwanza leo tu. Na hata hivyo sikuwepo mbali mamangu. Sio?
Muda wote nilokaa na kusubiria wewe.
Mama, sijakuwepo mbali sana. Kwa nilikuwepo hapo nyuma hapo kuna mtu nazungumza naye. Kwa hiyo samahani sana kwa kuchelewa. Za huko.
Uko salama?
Au sio? Ila mama, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Okay, ni hivi. Okay. Ni kuna msichana fulani hivi anaitwa Ajila, sijui kama unamfahamu.
Aje?
Mama.
Okay, kuna msichana mmoja hivi anakaa hapa chini hapa. Kuna nyumba ile nyumba tunapendaga kuchota maji pale yenye geti jeusi ile. Pale ndo anapoishi.
Yule mtoto mrefu.
Mrefu hivi, mnene mnene hivi. Yule yule. Sasa kiukweli mama, yule binti mimi nimempenda na nahitaji kumuoa. Na kiukweli nimezungumza naye na tumeelewana na tumeafikiana vizuri tu. Kwa hiyo alichoniambia yeye kwamba nifuate process zote ili niweze kumuoa.
Kwa hiyo kama mmekubaliana, cha msingi usije ukamchezea mtoto wa watu. Maana vijana nawajua. Nisikufiche. Kikubwa kama kweli mmeelewana, mtafute mshenga.
Mama, usijali kuhusu hilo. Tuko pamoja. Sasa bwana Kionde, kiukweli mimi nimekuja ndugu yako, ila katika ujio wangu niliofika kwako sio mbaya sana. Unajua bwana ndugu yangu, kuna muda ambao sisi vijana tunautarajia kuanza familia. Na ni kweli nimefikiria swala la kuanza familia, na sasa hivi ndugu yangu nisikufiche, mimi ndugu yako nimepata mchumba.
Ndio.
Kuna binti fulani hapa mtaa kati, kiukweli mimi nimemuelewa na nimejaribu kuzungumza naye yule msichana, lakini kiukweli ameniambia kwamba nifuate procedure, yani kwamba niende kwao tukatoe barua na vitu vinginevyo. Lakini kiukweli mimi nimeona sio jambo baya kwamba nikikushirikisha wewe, kwa sababu wewe mwenzangu una vigezo vyote vya kuitwa mshenga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuteua wewe uwe kama mshenga wangu ndugu yangu.
Sasa bwana Lukuwi, kwenye jambo la hili kama hilo lazima tutashirikiana kwa pamoja, au sio bwana? Na kuna wakati umri fulani unapofikia lazima uingie kwenye majukumu kama haya. Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa. Mimi bwana kiukweli yani nimeamua kufanya hivyo kwa sababu sawa, wewe ni mtu ambaye alikuwa ananihamasisha sana mimi niingie upande wako.
Ndio.
Wewe sasa hivi una mke na mtoto, mwenzangu umeoa ni kiufupi.
Ndio. Ni kweli.
Lakini mimi rafiki yako nikawa bado. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza na mama kuhusu swala hili, ndipo aliponiamuru kwamba nimtafute mtu ambaye tunaweza tukamshirikisha swala hili, akaenda upande wa pili na mimi nikapata jiko. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nakutegemea wewe sana katika swala hili.
Okay. Sawa. Sasa bwana Lukuwi, kuna jambo moja ambalo unajua vijana wa sasa hivi wengi wanakuwa sio waaminifu. Kwa sababu kwenye jambo kama hili tunaweza tukafanya jambo kama hili afu baadaye ikaja kuwa shida kwangu mimi. Sasa wewe umejipanga sawa sawa?
Mimi rafiki nimejipanga zaidi hata draft. Yaani unavyoniona hapa niko fiti. Yaani kila idara nimekamilika.
Basi sawa, ili swala limeshafika kwa mwenyewe, basi tutashughulikia ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naomba nikuache ili wewe uendelee na majukumu mengine na mimi mwenyewe niweze kufanya majukumu mengine ambayo yananikabili. Sawa?
Haya, sawa.
Ajira.
Pia.
Vipi, mbona umechelewa?
Jana nilipigiwa simu, kuna sehemu naenda kufanya interview kwa ajili ya kazi, kwa hiyo ndio nikapitia kule. Samahani lakini.
Okay, unajua sio mbaya sana ila mama naye anahitaji kuzungumza na wewe. Kwa hiyo amekusubiri sana hapa. Lakini mwisho wa siku ameona bora aendelee na mishemishe zake. Nadhani labda next time mnaweza mkakutana na mkazungumza. Ila kikubwa zaidi ambacho mimi nimekuitia wewe hapa leo ni kuweza kukuambia kwamba utarajie kupokea wageni kama sio kesho au kesho kutwa.
Ugeni?
Yeah.
Ugeni nini tena?
Ajira. Ina maana umesahau?
Ah, wewe niambie.
Kwani aliniambia mimi nilete barua kwenu nani?
Kwa hiyo ndio unataka kuniambia kwamba ndio unataka kuleta barua?
Sasa ndio hivyo. Sababu nishaongea na mama Amenielewa. Vile vile tukamtafuta mshenga, tukaongea naye, naye bahati nzuri naye akatuelewa vile vile. Kwa hiyo basi tarajia kupokea ugeni kwenu. Kwa hiyo unaweza ukaambia wazazi wako kwamba kesho kesho kutwa kuna ugeni ambao unaonihusu mimi juu yako.
Da, siwezi kuamini make. Ni wewe kweli?
Naomba uamini.
Kiukweli yani mimi nilikuwa sifikiri kama unaweza ukawaza hivyo. Nikajua labda na wewe ni miongoni mwa wanaume wale wanaopenda kuchezea watoto wa watu na kuwatelekeza. Kweli kumbe una nia na mimi. Nimefurahi sana.
Ajira, sina neno lingine la kukuambia zaidi. Usijali kwa hilo, sawa?
Sawa, nashukuru.
Mama, na usione ajabu sana kufika katika nyumba hii.
Karibu sana.
Ni jambo la heri lililonileta hapa. Mimi ni mshenga wa Bwana Lukuwi. Ni kijana wa hapa hapa mtaani.
Ah, Lukui.
Lukuwi.
Lukui. Sawa.
Kilichonileta hapa ni jambo la heri ambalo barua ya uchumba.
Ah, barua ya uchumba binti.
Ndio.
Nashukuru sana. Lakini mimi ni mlezi wa huyu binti. Wazazi wake wanaishi kijijini. Babake na mamake wanaishi kijijini. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni wataarifu wazazi wake kule ili waje hapa wasome hii barua na ili muweze kupatiwa jibu lenu.
Basi sawa, na sisi tutafurahi. Kama majibu yatatoka kwa muda mwafaka, basi tutafurahi na sisi.
Mwanangu, kuna barua ya uchumba imekuja hapa. Kuna kijana mmoja anaitwa Lukuwi, unamfahamu?
Namfahamu shangazi.
Unamfahamu? Basi imeletwa barua yake hapa ya uchumba, anataka kukuoa.
Shangazi. Ndiyo, kiukweli nimekubaliana naye na nimemwelekeza aje alete barua nyumbani. Kwa kuwa naona ana nia na anaonyesha nia ya kunipenda na mimi kiukweli nampenda. Hivyo nikamwambia tu alete barua. Tusiishie njiani.
Wewe naye vizuri sana kwa sababu unajua ni muda mrefu sana umejichunga, umesoma, umemaliza, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imefikia hatua hiyo na umemwelekeza mwenzio aje hapa atoe barua nyumbani ili muweze kufunga ndoa, ni sawa ulivyofanya. Ila pia uambie na wadogo zako ambao wako shuleni, unaona, na wao wajichunge, wao wakufuate nyayo zako. Wasije wakaniletea aibu tena kama vile si unajua tena watoto wa kike. Utundu ukizidi, lakini wewe hapo umejistiri, umenifuta aibu mnani shangazi yako.
Najua.
Na babako anajua kama barua hapa imeletwa, wewe nilikuwa sijakwambia. Unaona? Lakini hata mimi na uwezo wa kufanya mambo yote yakaenda vizuri ili zoezi lenu likakamilika la kufunga ndoa, ili na wewe na mume wako uweze kuishi kwa amani na furaha. Ila sasa
Yeah.
kuanzia sasa hivi ujichunge. Usihangaike mara unalukaluka huku mara unaenda huku ukaja ukanitia aibu tena kabla hata hiyo swala la ndoa yako halijakamilika. Naomba unistiri mwanangu, jichunge kama ulivyokuwa unajichunga mwanzo.
Sawa, mimi nimekuelewa shangazi yangu.
Sawa.
Tajichunga.
Sasa Sasa mama, jana bwana mimi jana nimepeleka barua.
Ndiyo baba.
Na nachoshukuru Mwenyezi Mungu nimepokelewa vizuri, barua imepokelewa. Lakini sasa yule binti anakaa na shangazi yake.
Ndiyo
Kwa hiyo wazazi wake wanakaa Bagamoyo. Kwa hiyo alichoniambia shangazi yake kwamba atamfikishia taarifa baba yake, atamfikishia taarifa, basi muda wote tutapata majibu mazuri tu kutoka kwake.
baba yake. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Basi.
Sawa, tunashukuru baba. Kwa hiyo karibu naweza kusherehekea harusi ya mwanangu.
Ondoa shaka hilo. Kwa hiyo hilo ondoa shaka mama.
Sawa. Ndiyo.
Ha, sasa mimi ngoja nikuache. Haya sawa mama.
Mimi nakushukuru babangu.
Haya asante.
Nisalimie sana nyumbani baba.
Haya asante.
Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Haya.
Mjomba, kama ninavyokuambia kwamba mimi nimetumwa kutoka mjini nikufikishie ujumbe hapa kwamba kule nyumbani kuna barua ya posa kwa yule Ajira mwanao.
Ya posa. Ajira mtoto wangu anataka kuolewa.
Ajira mwanao anataka kuolewa.
La, ese mimi nashukuru sana.
Ehe.
Yaani nashukuru sana na maana sasa hivi ni matatizo mengi. Na isitoshe mimi najua kule anapokaa kule mjini matatizo mengi anaweza kuyapata huko. Aidha labda anaweza akaja hata na mtoto. Yaani vitu vya kuogopa sana. Sasa madam anaolewa, mimi nashukuru.
Basi kwamba sasa anko, kwamba ile barua haiwezi kusomwa bila wewe.
Bila mimi iwezi kusoma.
Haiwezi kusomwa kwa sababu wewe ndo mzazi wa Ajira.
Okay.
Umeona? Mimi mama ameniambia tu kwamba nenda kamwambia mjomba wako kwamba tunamhitaji haraka iwezekanavyo aje aisome barua atoe majibu.
Iwe isiwe, yani mjini lazima nifike. Lazima nifike ili tuweze kufanyaje? Tuweze kukamilisha haya mambo. Ila isipokuwa kuna dada Alfriji inabidi nifanyaje? Nimwite na yeye aje, akishakuja hapa na maana tutakuja kuambatana naye moja kwa moja mpaka
Mpaka mjini.
huko. Mama mkubwa yule yuko Alfriji.
Basi mjomba, mimi nakuomba ufanye juu chini.
Ah, mimi siwaangushi. Yaani siwaangushi wewe na mama yako. Na maana wewe ni mimi na wewe kwa kuniletea mimi habari ni dada yako yule. Mimi nashukuru sana.
Usicheleweshe, maana hili swala ukilazia damu. Ndoa bana ni bahati. Ndio kwake.
Siwezi kuweka uzito aina yoyote kwa mwanangu.
Kweli?
Siwezi. Kweli?
Niambie. Nakuangalia wewe na pia nafurahi unajiunyaunya kuzungumza.
Yaani na furaha kubwa sana. Kwa ulichoniahidi umekitimiza. Shangazi aliniambia. Aliniuliza kwanza unafahamu Lukuwi? Nikamwambia ndio. Akanieleza kile kinachoendelea. In short nimefurahi sana. Asante kwa kuleta barua nyumbani. Umeonyesha jinsi gani unanipenda.
Ajira, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kukufurahisha wewe ni jukumu langu kwa sababu nakupenda. Tena nakupenda sana. Na ndio maana nikaamua kutekeleza lile swala ambalo wewe umeniambia. Na mimi natekeleza yale niliyokuahidi. Kwamba nilikuahidi kwamba nitakuoa na ni kweli, na kuelekea unaelekea kuwa mke halali wa William Lukuwi. Ndio mimi. Kwa maana hiyo nakuahidi kutimiza yale niliyokuahidi kwa sababu nakupenda, nakujali, na kila kitu niko tayari kukifanya kwa sababu hiyo nakupenda.
Na isitoshe nina kitabu cha mapenzi ambacho kina ukurasa 20. Na kwanza sasa hivi ndo kwanza nipo katika dibaji ama utangulizi. Je, nikifika katika ukurasa wa 18 si utakuwa hoi wewe? Eh?
Kikweli yani nina furaha sana. Maana siwezi kuamini nitakuwa mke.
Na usijali, nakupenda, ndio maana niko na wewe. Asikwambie mtu, sawa?
Nakupenda pia.
Ah, mama Zafa.
Nzuri. Karibu sana.
Asante mama. Samahani mama, wajibu wangu hapa kuhusu ile jambo letu lile tulilozungumza mwanzo.
Ila sama. Ah, bado ile uchumba uposa.
Maana unaona siku zinazidi kwenda tu.
Mambo si mazuri sana. Kwa sababu wazazi wa Ajira, babake na mamake hawajafika bado kwa ajili ya kusoma ile barua ili muweze kupata jibu.
Ndio. Basi sawa mama, na jaribu kufanya mawasiliano nao, maana sisi tunataka kuoa.
Sawa. Sawa. Hata si pia tunapenda hivyo, lakini ujue mtoto huwa ana wazazi wake. Mimi ni shangazi, lakini kuna babake na mamake na ndio wenye haki ya kufanya hivyo.
Ndio. Ndio. Basi sawa.
Sawa, nashukuru.
Basi mimi ngoja nikuache. Na imani ombi letu litakubaliwa.
Ajira kiukweli, yani mimi nisikufiche mpenzi wangu, sawa? Mimi nimechoka. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Eh? Mimi mtu navuta subira kila siku, mtu akuvuta subira. Ona sasa. Hawa wadudu wananichanganya, wananing'ata mimi huku, eh? Mimi kila siku ni mtu wa kuvuta subira. Nasubiri mimi wewe, nasubiri, nasubiri. Yaani ni kitendo tu cha kutoka Bagamoyo kuja hapa Dar es Salaam, kuja kusoma barua. Eh? Ni kitendo cha masaa mawili ama matatu tu. Lakini kwamba kwa wazazi wako, yani limekuwa kama jambo la dunia yani. Unajua nisikufiche mpenzi wangu, sawa? Mimi nakupenda na wewe unanipenda. Mimi nahitaji nifunge ndoa na wewe, nikuite mke wangu, na mimi siku nipite barabarani au tunaingia ukumbini napigiwa vigege. Lia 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 lia. Yaani nafurahi kuona vitu vile. Nimekaa kwenye high table mimi nakula mapaja ya samaki. Eti mapaja ya samaki tena. Mapaja ya kuku nimewekewa pale, kinywaji nanyweshwa, eh? Mtu pale best man yuko pembeni ananifuta futa jasho. Mimi vitu hivyo ndo ninavyovitaka mimi. Na mwagiwa mwagiwa mchele hivi nini, maisha yanaenda. Na mimi nataka nivae shela, eti shela tena. Nini shela tu? Nimevaa suti. Eh? Yaani hao wote wadudu hawa wanaonichanganya mimi huko. Wadudu wananing'ata miguuni na upata maumivu, moyoni tena napata maumivu, yote sababu ya baba yako na mama yako. Ni watu gani wanaoshindwa kuja hapa Dar es Salaam kusoma barua lakini? Ah, kiukweli mimi nishachoka bwana.
Lukuwi mpenzi wangu, eh? Mbona unakuwa hivyo? Wazazi wangu watakuja, wasiwasi wa nini?
Sawa, watakuja Ajira lini?
Lukuwi, unanipenda kweli?
Yaani ina maana Ajira wewe uamini kama mimi nakupenda kweli? Mimi nakupenda, I love you so Aprili. Eti Aprili tena. Na yani I love you so much, yani kiukweli. Yaani nakupenda kiasi kwamba yani hadi mapigo ya mbio huwa yanaenda moyo, yani kila siku nakaa na kufikiria wewe. Yaani naogopa mpaka siku nikisema kwamba nikikupa nafasi tu ya kukuacha mama. Unaona sasa tabu yote napata kwa ajili yako. Nimesimama hapa mimi nang'atwa na siafu, sijui ni wadudu gani wananing'ata mimi. Mimi naumia mwenzako. Ah.
Sasa nakuomba uwe na subira, wazazi wangu watakuja.
Sawa, mimi nitasubiri.
Na imani hiyo mimi nitasubiri tu mpaka wazazi wako hizo kusudi zao wakiziacha fresh tu, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu, amini hilo. Sikiza bibi wangu, sawa? Mimi nakupenda tena sana tu. Hivi kwa sababu wazazi wako wana mpango wa kunichezea mimi huko kuchezea na wewe, sawa? Hivi hatuwezi tukafanya kitu chochote tukawazidi akili.
Ndio baba. Najua una haraka sana ya kutaka kufunga ndoa na mwenzio, lakini tatizo ni wazazi wa mimi ni shangazi yake na Ajira. Nimemlea Ajira tangu akiwa mdogo, lakini Ajira ni mtoto wa kakaangu, na kakaangu na mke wake walishatengana. Kaka anakaa peke yake na mke wake anakaa peke yake. Kwa hiyo imekuwa inaleta uzito wa wao kuja haraka kwa ajili ya kuja kusoma nini barua hiyo, unaona. Lakini hata hivyo mwanangu, nilikuwa nakuomba uvute subira, kwa sababu subira huvuta heri. Unaona? Hata mwenzio pia Ajira nadhani nafsi yake haiko sawa, anaona kama sisi wazazi labda tunaweka uzito wa kusoma ile barua haraka ili yeye aweze kufunga ndoa na wewe. Unaona mwanangu?
Ah, mama, mimi yani kiukweli nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana mama. Na unajua hakuna mtu yote anayeamini kama mimi naumia ndani ya moyo wangu. Kwa sababu ili swala kama kuisha lingekuwa limeshaisha muda mrefu tu.
Ni kweli baba.
Na ilikuwa ni kazi ndogo tu ya baba yake Ajira pamoja na mama Ajira kuja kusoma ile barua. Lakini kiukweli hili swala nimewapelekea watu wengi sana nikiwa nahitaji ushauri, kwa sababu ilifika kipindi mamangu, mimi nisikufiche, mimi nilishachoka au nimeshachoka.
Ah, usichoke baba.
Unaona? Kwa hiyo nikawafuata watu wengi, kila ninayemueleza, ninayemhadithia hii story, basi ananiambia kwamba mimi nivute subira. Sawa, mimi
Ni kweli mwanangu, subira inavuta heri.
nitavuta subira mpaka lini mama yangu? Na mapenzi kwangu mama yangu yamekuwa kama yani kitabu cha hadithi. Kila ukurasa utakaofungua utataka uendelee kujua nini kinachoendelea. Unaona? Ni sawa sawa na wanachonifanyia wazazi wake. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba mamangu, waitwe, waje wafatwe, na kama tatizo ni nauli basi hata mimi nitatoa mama yangu, ili mradi tu waje hapa wasome hiyo barua.
Ndio.
Na nikimuuliza mshenga wangu naye ananiambia mara hiki mara kile, mara baba atakuja kesho, mara atakuja kesho kutwa. Yani inakuwa ishakuwa too much kwangu mamangu.
Hapana baba. Yaani tatizo ni wa baba yake pamoja na mama yake watakapofanya mawasiliano watakuja hapa Dar es Salaam. Nilishawaambia muda mrefu, tukawa tumekubaliana na nikaongea na kakaangu akaniambia dadangu mimi nitakuja ili tuje tumalize hilo swala. Lakini mpaka sasa hivi naona kumekuwa kuna uzito, sijafahamu huo uzito unatokea wapi. Hata binti pia na hiki kitu kinamuumiza. Na ninajua kabisa mwanangu kuwa unaumia na unampenda sana Ajira. Lakini kila kitu kinaenda na ahadi yake. Pale narudi mwanangu, nakwambiaje? Kuwa mvumilivu, vuta subira. Subira inavuta heri mwanangu. Ni lazima itakuwa. Ajira atakuwa mke wako na wewe utakuwa mume wake. Cha muhimu tumsubiri babake na mama yake watakapokuja, tuyamalize haya mambo. Na kuomba mwanangu, kuwa mvumilivu kama ulivyovumilia kukutana huko mabarabarani ukafanya vitu vyako vibaya, lakini ulivumilia wewe, ukaandika barua ukaleta hapa nyumbani. Ina maana yule sasa hivi hawezi kufanya kitu chochote, anajua mimi na mchumba wangu na hakuna tunayemtambua, tunakutambua ni wewe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ndio baba.
Tena nimekuelewa sana mama yangu.
Sawa.
Na nani Ajira bado yuko hapo sitting room?
Nilikuwa nimemtuma, sasa sijui kama amerudi, sijamuona akirudi.
Kiukweli wakati umeenda kunichukulia maji ya kunywa, yeye akawa ameingia getini.
Nilikuwa sijamuona baba.
Sasa naweza nikaongea naye tu mara moja mamangu.
Sawa mwanangu, nenda kaongee naye tu, hamna neno.
Basi sawa, asante.
Haya baba. Mwanangu Kionde, nilichokuitia ni kuhusu swala la huyu mwenzio. Maana naona siku zinaenda, kinachoendelea hatujui.
Ni kweli mama, kama unavyosema kwamba kimya kingi kimezidi. Lakini mimi jana nilienda kwa shangazi yake Ajira.
Ndio.
Na Ajira wazazi wake wanakaa Bagamoyo. Kwa hiyo alivyodai kwamba shangazi yake mama yake na Ajira kasema anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata. Vile vile pia baba yake Ajira anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro. Kwa hiyo ili waweze kukutana kwa pamoja, kikao nadhani kitafanyika hapa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakutana kwa pamoja, watasoma barua. Kwa hiyo nadhani tutapewa majibu yetu.
Maana naona muda unaenda kiasi kwamba hata mwenzio anamsumbua kweli kweli yani.
Ni kweli
Maana nahisi kama kachanganyikiwa, kama unaona imeshindikana ni bora tuambie ukweli.
kweli mama, lakini usemi wa shangazi yake Ajira akasema bwana tuvute subira. Kwa hiyo tuvute subira, mimi naona mambo yatakuwa mazuri tu.
Sawa, kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Haya mama.
Haya basi, Mungu akipenda basi.
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Yaani kiukweli yani sawa, kama subira yavuta heri, lakini mimi nahisi sasa hivi ile heri inanivuta mimi. Kwa sababu ninakaa muda mwingi sana kusubiria. Nikimfuata mshenga wangu kumuuliza majibu, anachonambia mara mama anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata, baba naye anamsubiri shangazi kutoka Muhoro Rufiji. Nitasubiri mpaka lini? Hata mimi nina kiu ya kupata majibu yangu, lakini wanapokuwa wanakaa kimya au wananisumbua mimi nafadhaika katika moyo wangu. Au ni sawa sawa mtu anaenda poti, ana mizigo yake, amekata pasipoti yake, sio passport size, lakini anasubiria meli ya airport. Mimi nitasubiri mpaka lini Ajira? Mimi nahitaji jibu langu nipewe ili nijue jinsi gani ya kufanya. Tutakaa hivi mpaka lini? Wakati muda unazidi kwenda. Ni bora kama tungeweza kuustopisha hata muda, basi tungeustopisha ili sisi tuweze kusubiri kama na muda unavyotusubiri sisi. Mimi naumia Ajira. Kwa nini wanifanyie hivi? Kwa nini wasije hapa Dar es Salaam kusoma barua hii tupate majibu ambayo yako mazuri? Sasa mimi ninachoona, kwa sababu nimekaa mimi na halmashauri yangu ya kichwa, nimechanganua hili swala baada ya kupata majibu kutoka kwa mshenga. Sawa? Mimi naona kama ni tatizo nauli, nitoe nauli, sawa? Watu wawafate waje hapa wasome barua.
Lukuwi mpenzi wangu, eh? Mbona unakuwa hivyo? Wazazi wangu watakuja tu, eh? Ina maana sasa hivi ndio unashindwa kusubiri wazazi wangu kufika tu kusoma barua yako, eh? Je, majibu umesubiria kwa siku ngapi? Eh? Ni siku ngapi umesubiria majibu? Yaani ila wazazi kufika tu ndio unaona yaani wamechelewa sana. Nakuomba usubiri, watakuja.
Ajira, ngoja nikwambie kitu kimoja. Una habari kama wasiwasi ni akili? Hilo tambua. Wazazi wako wanachoshindwa kusema kitu kimoja au kufanya kitu kimoja, sawa? Unajua kumrudishia kipa mpira sio kwa maana kwamba umeshindwa. Hapana. Sawa? Wazazi wako waje wasome barua, wanipatie majibu ili mimi tuweze kufunga ndoa. Kwa sababu kama kusubiri, yani imekuwa nasubiri mpaka mimi nachoka. Yani imekuwa kama huyu mtume aliyesema anakuja lakini mpaka leo haji. Mimi nasubiri mpaka lini? Sasa mimi nachoweza kusema ni kimoja tu ambacho ni cha heri kabisa, kwamba ni bora nitoe nauli watu wawafate baba na mama yako waje wasome barua yangu. Ni hivyo yani.
Ndio mwanangu.
Mimi nimekuja. Katika kuja kwangu mimi mama, juzi nimekutana na mshenga wangu na nimejaribu kumuuliza, naye akanambia kwamba baba anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro.
Ni kweli.
Unaona? Na Mama naye anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata.
Sasa
Sasa mama, nimekaa na nikafikiri na nikashindwa kuchanganua vizuri. Mimi nikawa nahisi labda ni nauli, na kama ni nauli tatizo, basi naomba mimi nitatoa ili wakafatwe waje wasome yangu barua.
sisi pia tunafurahia wewe kumuoa binti yetu. Pia tunahitaji na sisi tusherekee, tufurahi. Lakini hili swala hata mimi pia linanitia wasiwasi. Lakini hata hivyo, kutokana na hali ya kakaangu kukaa mbali na wifi, nadhani kutakuwa kuna mawasiliano kati ya kesho, kesho kutwa, siku mbili hizi tatu, lazima jibu litapatikana. Lakini kutokana na ulivyoamua, kama utatoa na sio vibaya mwanangu, unaweza kuwa ni tatizo ni hilo linawasumbua, tutawapa ili waweze kuja haraka, tufanye hili zoezi liishe.
Kwa hilo mama, kwa sababu kama nauli mama yangu, basi mama yangu mimi nilikuwa naomba nauli hapa, naomba wafatwe na waje wasome hiyo barua mama yangu.
Sawa. Hamna neno mwanangu, ujue najua wewe jinsi unavyohangaika, unavyosononeka, labda unajua kuna namna. Hapana. Na ajira naye pia huko halali. Kila anapokaa mama sijui itakuwaje, baba haji nini. Kwa hiyo ina maana kila mtu hiki kitu anakisubiri hamu. Ila na wewe tu uendelee kuvuta subira, usiwe na haraka kupitiliza, kila kitu hupangwa na Mungu.
Unajua kitu kimoja mama yangu, mimi naweza nikakukumbusha. Unajua paka hata we mkubwa vipi kuliko chui au amzidi chui au amfikie chui, lakini hawezi akaitwa chui.
Ni kweli mwanangu, kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo paka ni paka na chui ni chui tu siku zote. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo nauli au hiyo pesa, mtu awafuate na waje hapa Dar es Salaam kuja kuisoma barua yangu.
Sawa.
Nafikiri hata mimi nitafurahi sana wakitoa idhini ya mimi kumuoa binti yao na wakatugea baraka zao.
Sawa sawa kabisa.
Nitafurahi sana mama yangu.
Sawa sawa kabisa. Sawa baba, tuombe Mungu. Mimi mwenyewe nategemea harusi iwe ili na mimi baada ya miaka miwili mitatu niweze kupata mjukuu na mimi tukimbizane humu ndani.
Sawa, haina shida mama.
Kombolela nyingi.
Haya.
Sawa baba.
Haya.
Sawa mwanangu.
Mimi ngoja nikukimbie.
Haya inshallah. Lakini kama tunavyo
Wageni wapite. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite.